Hiyo dawa unaitumia hadi leo ni siku ngapi?
Miezi 2.
Miezi 2.
Ilikuja miezi miwili na ilikuja
Unaweza ukanieleza namna, twende taratibu.
Ilikuja mwezi wa tatu tarehe 12, ambao dawa naweza kutumia tarehe 13 mwezi wa tatu.
Unatumiaje dawa na dozi ya kwanza ilichukua siku ngapi? Dozi ya pili ilichukua siku ngapi? Au ni ile dozi ya kwanza hiyo? Na ushatumia dozi ngapi kwa miezi hiyo?
Nilisharudia chai nimechukua.
Hivi Kiswahili uelewi ninachokuuliza?
Eh.
Swali langu ni hivi, umesema miezi 2, si ndio?
Eh, ndio.
Swali langu umetumiaje mpaka kufika miezi 2?
Natumia asubuhi na jioni. Kwenye naangalia yale maelekezo pale najua kwenye vile vitu.
Ya asubuhi na jioni, hakuna mchana.
Eh, na ya saa 9.
Sasa mbona unielezei kwa kina?
Yaani mara tatu.
Mm-hmm.
Ya maji nakunywa mara tatu.
Aya, swali langu la pili ni dozi mbili, dozi moja.
Dozi mbili.
Dozi ya kwanza ilikuwa inachukua ngapi? Dozi ya pili inachukua ngapi?
Dozi ya kwanza nilikuwa na chupa tano. Zile za nanili 4A9.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu na ile ya chai na uji pamoja na ile 4A5. Zote nimechukua kasoro tu 4A5, lakini zote nimerudia kuchukua.
Sasa maelezo yako hayatoshelezi kama umetumia dozi mbili.
Eh, ndiyo.
Umesema una miezi 2, dozi moja ni mwezi mmoja na wiki 2.
Mhm.
Aya, na dozi ya pili itakuwa mwezi mmoja na wiki 2, inakuwa miezi mingapi?
Miezi 3. Hizi nyingine ndo hazikufikisha, kwa sababu wiki ile ndo nilikuja kuchukua zile chupa tano tano. Zile nyingine lakini nilichukua kabla wiki ile ya nyuma.
Sasa mbona ueleweki? Tia kweli kweli.
Yaani hiyo dozi ya pili ndo naitumia sasa hivi, bado haijaisha. Umenielewa?
Naona kizunguzungu tu, sielewi maanake, lakini nachoelewa hujatumia dozi mbili.
Ah, nilizoziongeza zote bado hazijaisha mpaka sasa hivi, naendelea nazo.
Sasa sio dozi mbili,
Dozi.